Kama kumekucha tena, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumwimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mrs. Anna Wilifest Mlinga. Mimi ni mshirika wa FPCT Majengo Moshi, Kilimanjaro. Nimeokoka, nina watoto, nina wajukuu na niliolewa mwaka 1978. Nikaanza kupata shida ya kuumwa na mgongo tangu mwaka 1979 na nilitibiwa hospitali mbalimbali, nilitibiwa Mawenzi, nikatibiwa KCMC, nimetumia dawa nyingi. Mgongo unauma kwa kipindi kile nikitumia dawa maumivu yanatulia. Nafika wakati maumivu yanaanza tena. Kuanzia mwaka huo mpaka nilivyofikia wakati huu, nimeshachomwa pia na sindano za uti wa mgongo, madaktari wakisema kwamba x-ray imeonyesha uti wa mgongo una shida. Lakini pamoja na kupata hizo sindano za uti wa mgongo, nilikuwa tu napata nafuu, lakini sio kupona kabisa. Lakini Mungu ni wa rehema, kwa sababu siku ya Alhamisi nilipokuwa kwenye semina ya kina mama hapa Majengo, semina ambayo ilikuwa inafundishwa na Askofu Sixbert Kuzenza kutoka Shinyanga, Mungu alianza kunihudumia maumivu ya kiuno, maana niliamka siku hiyo naumwa na kiuno sana, siwezi hata kukaa, nikisimama ni shida, hata kutembea nilikuwa natembea kwa shida. Mungu akaanza kunifungua maumivu ya kiuno. Leo nilivyokuja kanisani na nilikuwa nahudhuria semina hii ya huyu askofu wiki nzima tangu ameanza. Leo nimekuja kanisani nikiwa naumwa sana na mgongo pamoja na kiuno na viungo kwa ujumla. Wakati wa ibada ilivyokuwa inaendelea, mchungaji alivyosema kwamba ni saa ya maombi ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zilinishukia kwa namna ya ajabu sana. Na sio leo mara ya kwanza kujazwa Roho Mtakatifu, lakini leo nguvu za Roho Mtakatifu zilinishukia kwa namna ya pekee na ya ajabu. Kuanzia semina ya jana, leo ndio ilikuwa zaidi. Na katika ule mtiririko wa maombi ya Roho Mtakatifu na nena kwa lugha, huku tafsiri zinakuja, huku Roho Mtakatifu ananishuhudia kabisa jinsi Mungu anavyoshughulika na mimi pamoja na familia yangu. Nikafika mahali nikamwambia Mungu, leo nataka nikuone katika haya mateso nilionayo ya miaka mingi.
Miaka mingapi?
Nimemeza dawa nyingi sana.
Umesema miaka ngapi?
79.
Tangu 79.
Nimemeza dawa nyingi sana mpaka nikafika mahali nikasema simezi tena dawa. Sasa leo nikamuuliza Mungu, ni jambo gani Mungu usiloliweza? Kwa nini mimi Mungu wa mateso ya maumivu haya ya mgongo, kiuno, viungo, nashindwa kufanya shughuli zangu?
Nini ulikuwa huwezi kufanya kwa mfano?
Yaani siwezi kunyanyua kama tuseme ndoo ya maji zaidi ya lita, yani ile lita 20 nainyanyua kwa shida. Siwezi kufanya kazi za kuinama, siwezi kunyanyua vitu vizito, yani siwezi kufanya kazi za kufanya mimi niiname. Kwa siku ya leo baada ya yale maombi kupita nikasikia mwepesi sana. Hata nilivyotoka pale mbele kutoa ushuhuda, nilikuwa nikijigusa nasikia yani niko mwepesi, sina maumivu yoyote tena katika mwili wangu. Hata nikiambiwa piga push up sasa hivi nitaweza. Yaani nikiwa nimekaa nikitaka kunyanyuka, kama tulivyokaa hapo kanisani, lazima nijishike na kile kiti kilichokuwa mbele yangu ndo nisimame. Na hali kadhalika nikitaka kukaa lazima nipate mahali pa kujishika ndo nikae. Kwa hiyo hata kutembea kutoka kanisani mpaka hapa sio mbali sana nyumbani kwangu, lakini Kutembea kwa mguu kuja mpaka hapa inakuwa ni kazi ngumu sana. Lazima nije na usafiri, na hata nikisema leo natembea, nikifika nyumbani nitaumwa sana, na nikianza kuumwa naumwa wiki nzima, nalala kitandani, siwezi kufanya kitu chochote.
Kwa sasa hivi
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, yani hapa niliko niko free kabisa, yani hata leo nimesema leo sipandi bodaboda tena kurudi nyumbani, naenda kwa mguu. Namrudishia Mungu sifa, shukrani na utukufu kwa yale yote ambayo amenitendea, na ninaamini kwamba ataendelea kufanya makubwa zaidi ya hayo, kwa sababu katika hii semina wiki nzima nimepata maono mengi sana ambayo naamini Mungu atakwenda kuyatimiza kwa ajili pia ya kazi yake.
Haya haya, Kahama kumekucha tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumwimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.